Hebu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa, maradhi 10 tishio kwa Watanzania, yamo UTI, maambukizi ya mfumo wa hewa yanayotesa mamilioni. Serikali yatangaza mikakati kukabili na kuboresha utoaji huduma. Ummy ataka mafundisho ya Profesa Janabi yasipuuzwe japo yanatisha wengi. Na hapo vipimo vya UTI bado vyatia shaka. Mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amesema majibu ya ugonjwa huo hayapaswi kuwa ya papo kwa hapo. Aelekeza wataalam ili kubaini vimelea vya ugonjwa huo ni lazima sampuli ioteshwe kwa saa 24, jambo ambalo wengi hawalifanyi. Na amenukuliwa hapa waziri wa afya Ummy Mwalimu akisema watu wanafanya mzaha na Profesa Janabi na mafunzo ama mafundisho anayotoa, japokuwa wakati mwingine hata mimi ananitisha. Mimi ni mwanafunzi wake na ameniharibu tangu Mei mwaka jana, sinywi chai yenye sukari. Haya, amenukuliwa akisema hivyo, lakini hapa kuna idadi ya watu kadha wa kadha ikielezwa katika magonjwa haya ya mfumo wa hewa, lakini idadi ya Watanzania pia walioathirika na UTI na wapo wajawazito pamoja na watoto ambao wameelezwa kwa kina katika taarifa hii, lakini ndio ambayo imekuwa kubwa Ken. Lakini mfano hili swala la vipimo vya UTI kuchukua zaidi ya saa 24 imekuwa tofauti kwa kuwa ukienda hospitali unapata majibu hapo hapo.
Pewa majibu ya papo kwa papo ya.
Kwa hiyo kile ambacho kimeelezwa.
Na kitaalamu ni kweli ili mtu ama mtaalamu ajue kwamba kuna vimelea vya UTI, ile sampuli lazima ioteshwe kwanza ili waone vile vimelea ni vitu gani. Lakini changamoto ni kwamba hospitali sasa hivi ukienda, unaenda unamwona dokta, unachukuliwa vipimo nusu saa, dakika 20, unarejea tena unachukua majibu yako unaondoka. Sasa hiyo inatia wasiwasi kwamba of course kunaweza kuwa kuna vimelea au mama daktari labda akaona kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo haviko sawa akatumia tu antibiotics moja kwa moja, lakini inaweza isiwe UTI ukawa ugonjwa mwingine. Sasa changamoto ndio ipo hapo, ndio maana madaktari wameendelea kusisitiza zaidi kwamba majibu ya UTI lazima yachukue muda huo, kwa sababu ili ujue kuwa vimelea ni vya UTI vyenyewe kabisa, lazima ile sampuli ioteshwe kwanza.
Naam. Haya, hiyo ikiwa ni taarifa kubwa, zipo nyingine ndani ya Mwananchi ikiwemo mifumo ya kidigitali lazima mwendo kasi, DC Makilagi atii amri ya koti na aja na mapya, maporomoko mengine ya ua wawili kule Same. Habari ipo katika ukurasa wa 17 na ipo taarifa hapa ikieleza kuhusiana na mswada wa sheria za uchaguzi, Mnyika na kamati sasa wavutana. Kutoka Mwananchi tugeukie gazeti lingine.
Kutoka Mwananchi tuelekee kwenye ukurasa wa gazeti lingine, na sasa ni Nipashe. Ukurasa wa mbele, taarifa kubwa inasema mvua ya tikisa yaacha maafa, familia ya ngamia, baba ajinusuru juu ya mti. Taarifa inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Juu kuna taarifa inasema benki ya NMB visiwani Zanzibar yazindua mikopo ya boti za uvuvi, miongoni mwa taarifa kubwa mbele hapo. Lakini chini kuna taarifa inasema maradhi yasiyoambukiza yamshtua Rais Samia, ikionekana anateta jambo na waziri wa afya kutoka kule visiwani Zanzibar Nasr Ahmed Mazrui hapo jana wakati akizindua hospitali ya rufani mkoa wa Mjini Magharibi pale Lumumba Zanzibar hapo jana. Lakini mjamzito aliyebakwa avimba tumbo, miguu, lakini pia waziri atoa maagizo. Taarifa inaendelea katika ukurasa wa 4. Changamoto kwelikweli, matukio ya ukatili kila siku. Haya, taarifa nyingine hapa inasema diwani na wenzake mbaroni TAKUKURU tuhuma za kuuza shamba la wizara. Taarifa inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia kuna makala maalum kuhusiana na mkasa wa treni ya Mwakyembe kuondoa abiria saa 7 usiku. Miongoni pia mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Bana, treni ya Mwakyembe ndio ile ilipewa jina hilo kwa sababu ilizinduliwa kipindi hicho wakati Waziri Mwakyembe akiwa waziri wa uchukuzi, na ruti zake inaanzia nadhani ni gerezani Kariakoo pale mpaka Ubungo, inapita Mabibo hivi, inapita Tabata Relini, inazunguka mpaka Kariakoo na kurudi. Sasa hii makala bana wanasema mkasa wa treni hiyo kuondoa abiria saa 7 usiku. Ndani zaidi Nipashe wameandika hivyo katika ukurasa wa mbele, lakini habari picha ikionyesha athari za mafuriko. Bali na hayo, tuangalie mengine kwenye kurasa mbalimbali hii leo.
Baada ya Nipashe tugeukie gazeti la Habari Leo. Changamkieni bima ya afya, Rais Samia asema hivyo.
IMF yaitabiri Tanzania ukuaji pato la taifa. Samia ataka vijana waache tamaa na waheshimu kazi. Watumishi wa umma kusimamia uchaguzi si kosa. Mafuriko yaua watatu wa familia moja, taarifa utaipata hapo. Wengi waugua UTI 2023 na serikali kuchunguza maabara, huku Biteko asema zama za urasimu kwa wawekezaji zimekwisha. Kutoka Habari Leo tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele.
Haya, kutoka Habari Leo tutazame ukurasa mwingine umeandika nini? Ni Majira, ambapo kubwa zaidi ukurasa wake wa mbele inasema ACT yaanika tiba migogoro ya ardhi, ya mshauri Rais Samia kuunda tume kutatua migogoro hiyo na kukumbushia pia matokeo ya tume ya Profesa Shivji. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Chini kuna taarifa inasema Samia afungua hospitali akisisitiza huduma bora, miongoni mwa taarifa hizo. Lakini juu wastaafu nchini wathaminiwe kwa mema mengi walioifanyia taifa. Wizara ya Afya yataja vipaumbele 8 2024. Chini ukiwa kuna taarifa inasema Kapinga akagua ujenzi wa flow mita mapipa mapya bandarini. Hiyo ni baadhi ya taarifa kubwa zinazopatikana ukurasa wa mbele Majira.
Tukiwa tunamalizia baada ya Majira, tumalize na Uhuru. Rais Samia aweka mkazo bima ya afya. Rais Mwinyi ahidi bandari ya kisasa. Mswada wa uwekezaji wa umma kutinga bungeni. 1707 watoa maoni miswada ya sheria ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti la Uhuru.
Naam, na baada ya Uhuru, hayo ndiyo makubwa ambayo tulikuwa nayo hii leo kwenye chapa za leo.